Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات وبتوفيقه تتحقق الغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على البشير النذير والسراج المنير رحمة الله للعالمين وحجته على الناس أجمعين، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المآب. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل وإخلاص القول والعمل لله سبحانه وتعالى. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu waumini, baada ya kumshukuru Allah na kuziomba rehema na amani zimwendee mtukufu wa daraja, kiongozi wa ulimwengu mzima, bwana wetu Muhammad, yeye na alize na sahaba zake na wote waliomfuata kwa imani nzuri hadi siku ya mwisho. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, ndugu zangu waumini, khutbatuna al-yawm taduru hawla qawlihi subhanahu wa ta'ala: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Al-aya. Ndugu zangu waumini, akituwezesha Allah katika muda huu, hotuba yetu itazungukia kwenye aya ambayo imo katika Suratul Baqara aya 177. Hii aya mwanzo wake inasema: laisa albirra, siyo wema, laisa albirra, siyo uchamungu, laisa albirra, siyo utawa, nyinyi kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi, walakin albirra, lakin uchamungu barabara, wema uliokuwa bora, utawa uliokuwa sahihi ni kwa yule aliyemwamini Allah na akaiamini na siku ya mwisho, na kisha wal malaika, na akawaamini malaika, wal kitab, na kitabu, wan nabiyyin, na manabii. Aya hii ni moja ndugu zangu katika Surat al-Baqara, na hii ndio sura pekee kubwa ndani ya Qur'an, na ndiyo sura iliposhuka kwa mtume wetu Muhammad. Siku moja mtume amekaa na masahaba, akasikia shindo kubwa, masahaba wakashtuka, wanauliza jambo gani ya Rasulullah imetokea? Aqat as-samaa wa huqqa laha an ta'id, mbingu imetikisika, mbingu imetoa ngurumo, mbingu imetoa sauti kali, na ina haki ya kutoa sauti hiyo. Kisha anasema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammad, Imeteremshiwa maumbile, hajapewa kuteremshiwa nabii yoyote kabla yangu. Suratul Fatiha na awakhiri Suratul Baqara, ni Suratul Fatiha na aya za mwisho Suratul Baqara. Hizi aya inasemekana katika tarikhi zilipomshukia mtume wetu Muhammad, zilikuja zinabebwa na kushindikizwa na malaika 70,000. Katika aya hiyo Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir. Allah haujawa wema, takdiri yake tunaelekea kibla, ndiyo kibla cha Waislamu ulimwengu mzima, iwe bara la Amerika, iwe bara la Afrika, iwe bara la Asia, iwe bara la Europa, sote Waislamu tunaelekea El-Kaaba kwenye kibla, lakini bado haijawa wema huu. Unaweza ukaelekea huko lakini imani yako bado iko chini. Unaweza ukaelekea huko lakini hujawa Muislamu barabara. Unaweza ukaelekea huko lakini wewe bado hujaikubali Qur'an wala hujajaza moyo wako kwa kumpenda Mtume Muhammad. Sikiliza anavyosema Mtume wetu Muhammad, ajaban li amri almu'min inna amrahu lahu kulluhu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min idha asabahu sarra'un shakara fakana khayran lahu wa idha asabathu dharra'un sabara wa kana khayran lahu. Mtume anamchagua mu'min. Ni nani huyo mu'min? Tunarudi pale pale, walakinna albirra man amana billah, aliyemwamini Allah pekee, akajua kwamba Allah ndiye muumba, ndio anayetoa riziki, ndiye anahuisha, ndiye anayefisha, ndiye mfalme wa dunia nzima, ndiye mfalme wa siku ya Kiyama ya Allah, hiyo ndio muumini. Kisha anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajabu iliyoje kwa mambo ya muumini, ajabu iliyoje kwa mambo ya muumini. Na haya mambo au jambo hili halipatikani kwa yoyote yule ila kwa muumini. Kisha akafasiri Mtume akasema ni yule anapopatwa na mambo mazuri. Mambo mazuri niweka kupata cheo, kupata mali, kupata ilmu, kuwa na siha njema, kuwa na mashamba, kuwa na watoto wazuri wenye kuelewa, wenye kuwa na adabu, mashallah. Muumini wa kweli anashukuru kuona kapata neema hii, na inakuwa ni kheri kwake. Na akipatwa na matatizo, mitihani, kufiliwa, kuumwa, afya kuwa dhaifu kila wakati, umaskini, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake, kwa sababu muumini wa kweli kabisa akiona hata neema, licha yeye akiona hata neema kwa mwenzie, anaomba dua za kheri. Lakini zama zetu wanapatikana hao wachache. Akiona mwenzie ameruzukiwa jambo lolote, yeye anafurahi. Huyo ndiyo muumini. Na akipatwa na mitihani, misukosuko, anasubiri na kwa kheri kwake. Na akasema tena mtume wetu Muhammad kumwonyesha muumini mtu gani, katika hadithi ya Anas anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrah an yuqdha fi an-nar. Anazidi kutubainishia mtume wetu Muhammad muumini ni mtu gani? Anasema Mtume, mambo matatu yakipatikana kwa mmoja wetu akiwa nayo, basi huyu mtu anakuwa ni muumini wa kweli kabisa, wala hana shaka. Jambo la kwanza, awe mtu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad kuliko kila kitu. Kabla ya yote, awali yoyote, atangulize mapenzi yake Allah, yani kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake Muhammad. Na jambo la pili, Ampende ndugu yake Muislamu, asimpendi kwa jambo jingine ila kwa ajili ya Allah. Ni mara ngapi tumeona watu wanatofautiana zozana na walikuwa ni wapenzi wakubwa? Sababu yake nini? Hawajapendana kwa ajili ya Allah. Mapenzi yoyote ambayo yana malengo hayana ikhlas, hatima yake hiyo. Na ndio maana mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam katika ile hadithi ya watu saba ambao watakingwa katika kivuli chake Allah siku ambayo hakuna kivuli cha mwinginewe ila yeye Mwenyezi Mungu alichokitayarisha. Wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wakajikusanya wakawa kitu kimoja kwa ajili ya Allah, wakaachana kwa ajili ya Allah. Umoja ametangulia kwenda mbele ya haki. Hivyo tunamwona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, huyo ambaye tunamtaja kila siku na tukimtaja tunasema radhiyallahu anhu. Angalia mapenzi yake ya kupenda Uislamu na namna alivyompenda mtume wetu Muhammad. Tajiri tena tajiri, Abu Bakr tajiri tena tajiri, tajiri tena tajiri, lakini anatoa mali yake kunusuru Uislamu na mtume wetu Muhammad. Abu Bakri anadundwa sawa sawa mpaka nazirai kupata fahamu, anaambiwa humwachi huyo mtu. Kisha anauliza, nataka kujua, je, Muhammad amesalimika? Haya ndio mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake Muhammad. Kisha baada hapo anakuja na kuiamini siku ya mwisho kama ipo kiyama. Kiyama kipo na adhabu ya kaburini ipo na adhabu ya siku ya kiyama ipo kwa nasi ya Qur'an na hadithi sarih. Kuamini kama kipo kiyama, siku ya mwisho itakuja la muhala. Mtu anajiuliza, jamani, tangu alipoumbwa Adamu mpaka leo mbona hakijaja? Hivi kikija sote tutakuwa hai? Mbona kwa Allah jambo jepesi sana hilo, jambo dogo tu. Wewe unapolala usingizini unaota labda uko sehemu nzuri. Je, uko sehemu nzuri? Huo ni mfano mdogo tu, lakini akhera ipo, pepo ipo, moto upo. Na kama hujaamini kama pepo ipo na kama moto upo, ya subhanallah, imani yako ina mashaka, kwa sababu anasema mtume wetu Muhammad katika hadithi ya Ubada ibn Samit, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana amal. Anasema mtume wetu Muhammad, yule atakayeshuhudia kwamba hapana mola mwinginewe apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hana shirika, na hakika Muhammad ni mja wake Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Isa Nabiullah Isa ni mtume wa Allah, na neno lake alilitupa kwa Maryam ili apate ujauzito na akapata ujauzito, na roho iliyomo kwa Nabii Isa imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Akaamini kwamba pepo ni kweli ipo na moto kweli upo, Allah atamwingiza katika aljanna hata kama alikuwa na kasoro ndogo ndogo mtu huyu. Hii ndio imani ya kweli, kuamini siku ya mwisho kama ipo, kuamini siku ya mwisho kama ipo na kadhalika, bali na kuamini hayo. Na imekuja sifa ndani ya Qur'an, sifa tano zinawataja watu hawa. Tazameni ndugu zangu Waislamu, ukiangalia Suratul Baqara mwanzo tu ni aya mbili ndo zimetaja makafiri, lakini aya 13 zimetaja wanafiki. Inaonekana ni watu hatari hawa, ila aya tano za mwanzo zimewataja waumini. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Malipo ni yepi?
Thawabu ni zipi? Ujira ni upi? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika muflihun. Aya tano. Katika hizi aya tano, ya nne au ya tatu, Mwenyezi Mungu anasema wale wanaamini walioteremshiwa ewe Nabii Muhammad, walikubali Qur'an, wama unzila min qablik, na yale yalioteremshwa kabla yako, Taurat, Zaburi, Injili, Musa, Ibrahima, Nuhu, Saleh, Hudu, wanaamini kama walikuwepo hao na vitabu vyao vilikuwepo, na wanaamini kama siku ya mwisho ni kweli itakuwepo. Allah anasema hao wamo katika mwongozo kutoka kwa Mola wao, na hao ndio watakaofaulu. Ndugu yangu Muislamu, usidanganyike. Hata kama Nasara atachafua Uislamu kiasi gani au ataichafua Qur'ani kiasi gani, usithubutu kumchafua Nabii Isa. Sisi Waislamu tunamkubali Nabii Isa kama ni mtume wa Allah, Nabii Musa ni mtume wa Allah, Ibrahim ni mtume wa Allah, Nuhu ni mtume wa Allah, Saleh ni mtume wa Allah, Ayubu ni mtume wa Allah, Yunus ni mtume wa Allah na wengine wote. Wewe usiingie huko, na tumelazimishwa, ni amri kukubali vitabu vyote vilivyokuja, ila kikubwa zaidi ni Qur'an iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad. Wal malaika, na kuamini malaika kama wapo, Mwenyezi Mungu ameumba pamoja na kazi yake. Wal kitabu, na kitabu tumefasiri hapo. Malaika wameumbwa. Kuna malaika hukaa mlangoni pale siku ya Ijumaa kumwandika kila anaingia msikitini kwenye daftari lao. Mbali na hayo, kuna malaika wanatalii na hawakawataja mtume wetu Muhammad, na wanabadilishana kila baada salati al-asri na salati al-fajr kwa nasu sarih ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na wanapeleka ripoti huko. Na ndio maana imekuja katika hadithi, akiingia mtu msikitini akatulia baada ya kuswali tahiyatul masjid, akatulia, hakuleta fujo, hakuleta vurugu, akakaa zake anamsabihi Mungu. Mbali ya kumsabihi Mungu akawa kimya tu, malaika pembeni anamwombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Tizama, akamini malaika wao wanabiyin, na akamini mitume tumetaja hapo awali. Wa ata almala ala hubbi, na akatoa mali pamoja na kuyapenda hayo mali, kwa sababu kila binadamu anapenda mali, hakuna asiyependa mali. Hata mimi ninayehutubu hapa ninapenda mali, na hakuna sikudanganya mtu kwamba hakuna anayependa mali. Na ni vizuri kuomba dua upate mali, lakini uzipate katika misingi ya halali. Lakini mtume wetu Muhammad ametutosha kwa dua fupi sana, lakini dua hii ni nzuri, ni tamu, inapendeza mpaka Anas bin Malik anasema mtume wetu Muhammad katika dua zote alizokiomba, ila kuna dua moja ilikuwa haikosi. Akiomba dua tano, hii haikosi. Akiomba dua 20, hii haikosi. Akiomba dua 40, haikosi. Akiomba dua 100, haikosi. Akiomba dua 1000, hii moja haikosi. Ni dua gani? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua imekusanya dunia na akhira. Nini maana yake? Ya Allah, Mola wetu mlezi, tupe katika dunia mambo mazuri. Mazuri ni yapi? Kwanza kumwabudu Allah na kuupenda Uislamu, kisha kuwa na mali, kuwa na afya njema, kuwa na mke mzuri mwema, kuwa na watoto wazuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na maisha bora. Wa fil akhirati hasana, na akhira utupe kwa mazuri, pepo. Ndani ya pepo wallahi hakuna njaa, hakuna shida. Wewe ukitamani, hii ndege anapendeza huyu maskini, kama ningelimpata Allah. Wewe unaleta tu hisia tayari imekushadondoka mbele yako, mshakuwa tayari, wewe kuteremshia tu. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Allah, wa ata almala ala hubbihi, ay akhrajahu wa huwa muhibbun lahu rahimun fihi, ni yule ambaye ameitoa mali hii hali ya kuwa anaipenda na anaitamani kabisa.
Lakini anatoa kwa ajili ya Allah. Lakini hujaambiwa utoe mali yote ufilisike, hapana. Maana kuna watu wengine wakwenda kwenye majumba ya watu, basi watazungumza hata usistahili kuzungumzwa. Unajua toa kwa ajili ya Mungu, toa chote. Hapana, Qur'ani inakataa. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Qur'ani kwa kitu. Waumini wazuri ni wale ambao wanapotoa hawatoi moja kwa moja mpaka wakajisahau kufilisika, wala hawabani moja kwa moja. Sasa anakuja mtu mjanja mjanja, wengi ni wajanja, ukizimpa wakati mwingine hazifiki hata kufika. Allah tunusuru na mtihani. Na mali yakaitoa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, unawapa ndugu zako, zawil qurba wal yatama wal masakin. Allah, tizama Qur'an. Hii mali akaitoa kama ndugu zake wa karibu kwanza, ami yake, mjomba wake, shangazi yake, mamake mdogo, dada yake, kaka yake, watoto ndugu zake, kama na hali nzito, kwanza ukawapa hao. Na unapompa mtu ndugu, unapompa ndugu unapata thamara mbili, mara mbili. Na ukimpa mtu wa kawaida ni mara moja tu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad. Siku moja kwa sahaba mmoja anaitwa Abu Talha, ilipomshukia aya Mtume wetu Muhammad ambayo ni mwanzoni mwa juzu la 4 katika Ala Imran, aya mwanzo ya juzu la 4, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abu Talha alikwenda kwa Mtume wetu Muhammad, alikuwa ni boss, tena boss, amemiliki vya kumiliki, ana marimbiko ya vitu pale mchezo. Akaambia Rasulullah, mimi katika mji wa Madina ni tajiri kweli, mimi ni tajiri tajiri tajiri, lakini katika mali zangu zote ninapenda hii iko mbele ya msikiti wako. Ilikuwa ni bustani lake, shamba lake linaitwa Bairaha, lilikuwa linaitwa Bairaha. Kisha anamwambia, ya Rasulullah, hili shamba, hili bustani na kukabidhi wewe. Nimesikia aya inashuka inasema, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuwezi kufikia daraja za wema na ucha Mungu mpaka mtende mnavyopenda. Na katika mali ninayopenda ni hii mimi. Na imekuja katika tarehe ya kwamba mtume wetu Muhammad alikuwa akiingia kwenye bustani ile, anakunywa maji ya mule, wakati mwingine alikuwa ni maji matamu mazuri anakunywa. Mtume wetu Muhammad akaambia Abu Talha, bakhin bakhin, akamwambia neno hili ambalo maana yake lina tafsiri kwamba umepata faida, umepata faida, au kwa maana nyingine umefaulu, umefaulu. Mimi ninaona bustani hili ungewapa ndugu zako kwanza wanufaike nalo, ndugu zako wa karibu. Abu Talha akasema, afalu dhalika ya Rasulullah, ninafanya hivyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha na akawaangalia mayatima, akatoa mali zake kuwapa maskini, ndugu wa karibu na maskini na mayatima, akawapa hivyo. Na haya mayatima, kumalizia hotuba yetu ndugu zangu Waislamu, ni watu wanataka waangaliwe sana, na Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri wa Waislamu. Mashallah, wanajitolea kila mwezi, miezi 6, mwaka, Idi, wakichinjwa na kwenda kuona mayatima na kuwapa. Allah ajaze kila la kheri. Na ziko shirika nyingi za shughulikia na hayo. Tumalizie kwa hadithi ya mtume wetu Muhammad, japokuwa tukimaliza, anasema mtume katika hadithi kwa Abu Huraira, Allah miradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, bwana mtume rehma na amani za Allah anasema, khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi wa sharru baitin fil muslimin sharru fi baitun fihi yatimun yusau ilayhi. Thumma qala biswahi hakadha, ana wa kafilu lyatim fil jannati hakadha. Anasema mtume wetu Muhammad, nyumba iliyokuwa bora katika nyumba ya Waislamu ni nyumba ambayo ndani yake ni yatima, labda mtoto kaka yako au dada yako, hata mtu baki tu, mtu baki yatima unamlea katika nyumba. Anasema Mtume, nyumba iliyokuwa bora kabisa ni nyumba ambayo ndani yake mko yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa mazuri na wema. Wa sharru baitin, na nyumba iliyokuwa mbaya kabisa Baitun fihi yatimun, ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima, yusau ilaihi, anafanyiwa madhila, ananyanyaswa mtu huyu. Kisha mtume wetu Muhammad akainua kidole akasema, mimi na mwenye kuwalea yatima na mwenye kumlea yatima. Na katika pokezi mwingine aliinua vidole viwili, as-sababatu wal wusta, akasema ana wa kafilul yatimi, mimi na mwenye kumlea yatima, fil jannati hakadha, tutakuwa katika pepo hivi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu lakum fayafuzu al-mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduka rabbi kama 'allamtana hamdak, wa usalli wa usallimu ala khayri khalqik sayyidina Muhammad rahmatillahi lil alamin wa miski al-khitam li sa'iril anbiya wal mursalin. Wa ba'd, fa ya ibadallah, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada fihi tashrifan wa ta'dhiman li nafsihi, wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi, wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati insihi wa jinnihi. Faqala ta'ala wa huwa asdaqul qailin, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an al-khulafa'i al-arba'a al-mahdiyyin ar-rashidin alladhina qadu bil haqqi bihi kanu ya'dilun, Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an jami'i as-sahaba wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din, wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur man nasara ad-din واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فافعل كل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين سوءا فانتقم منه. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا الجمع الكريم إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالإجابة شديد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.